Wanaume wewe acha tu.
Nakufanyaje vipi, ushatendwa nini?
Kama ulikuwepo. Tatizo ni kwamba nashindwa kumwacha, cause nampenda sana.
Sikiliza basi mwache. Mwenyewe hapo ninavyoniona nilikuwa na mtu wangu. Alafu namkwepa.
Sema nini? Kidogo nitasikia.
Bado namkwepa kwepa hapa. Sababu bado anasema na mimi.
Sasa basi muda huu babu. Njoo njoo, mimi moto ninao bwana. Mbona unajisahau?
Na alipokuwa kauzo. Mungu wangu, huyo hapo anakuja.
Ah, mjomba. Ndio mjomba bwana. Ah, unajua kuna vitu nikikushirikishaga, nikikushirikisha hujawahi kuniangusha hata siku moja.
Ni kweli.
Eh, kuna vitu inabidi nikushirikishe bwana, ili mambo yaweze kwenda sawa.
Sasa na ukiangalia mimi ndo mjomba wako na mimi ndo msiri wako.
Ndio.
Sasa na mengi sana unanishirikisha na kushauri. Sasa ni kipi kingine?
Kisha bwana, jambo langu.
Sawa sawa.
Kama ulisikia kuna mtu alikuwa anazungumza kule nyuma.
Ah, kwenye simu eh?
Kwenye simu. Bwana hivi. Kama ulivyosema kuna mtu alikuwa anaongea na simu kule.
Mhm.
Sasa kuna habari nimeipata.
Eh.
Nikaona je ni share na wewe mjomba wangu, si unajua? Mjomba wewe ndo kama mama yangu.
Ya. Mjomba ni mama.
Mjomba ni mama.
Mm.
Ah, eh.
Oh, ni sawa. Ah, huyo.
Wewe chukua.
Tuko ndani.
Ah, sawa. Haya.
Basi sawa, ngoja nikachukue.
Mjomba wewe mwenyewe unaona maisha hapa jinsi yalivyo.
Yeah, naona mjomba.
Nataka nisogee kidogo. Niende pembeni na hapa. Niende pembeni na hapa ili niweze kwenda kujitafutia maisha. Unajua wewe mwenyewe mjomba unajua nimemaliza chuo muda mrefu.
Unavyo mjomba, subiri. Unavyosema unataka kuwa pembeni na hapo unamaanisha nini? Sija kuelewa.
Sawa. Mjomba, shangazi.
Mm.
Nyinyi mnajua nimemaliza chuo muda mrefu. Sawa. Alafu shughuli za hapa nyinyi mnazijua. Sasa mimi na rafiki yangu ambaye kanipigia simu. Ameniambia kuna kibarua sehemu kidogo.
Kwa kibarua.
Alafu unajua kule kwa kuna viwanda viwanda hivi. Yamkini nikienda kule mambo yatakuwa ni mepesi.
Kibarua ya vijiji kwetu kote huko. Haujalizika navyo mpaka ufuate huko sehemu ambayo alipo ambapo sasa tupajue. Tena kama vibarua, mbona kuvipa mjomba?
Ah, sasa unajua nini mjomba? Kwanza huko na kwenda kuna uhakika. Sawa? Alafu unajua shughuli za hapa zilivyo. Alafu mjomba, nisipotoka mimi nikaenda kutafuta, mimi nitakuwa sijatendea haki pesa mlizozitoa kunisomesha mimi. Sawa? Mimi nitakuwa mjomba, mimi nitafute ili mpate matunda kutoka kwangu. Sasa nikienda kufanya shughuli za hapa, mnahisi tunaweza tukasogea kweli kimaisha?
Mimi najaribu kukuelewa kabisa, ila ningependa kutoa rai yangu kwa huku unapokwenda. Tafadhali mjomba, kuwa makini. Unaenda kwenye mji wa watu ambapo hakujui mtu yoyote. Mjomba, penda watu utawakuta kule. Tabia zako chafu ambazo umefanya katika kijiji, tafadhali mjomba, usizipeleke kule. Tambua ni mji wa watu, hakuna anayekufahamu zaidi wewe rafiki yako unatuambia ambao mimi simjui. Sawa mjomba? Mimi naungana na mawazo yako, nadhani hata mke wangu ataungana na mawazo yangu. Sawa, Kikubwa tu mjomba, ishi na watu vizuri na tunakupa baraka zote.
Mjomba, mimi nimekuelewa. Halafu sitoshe kule mimi napata kwa. Nadhani hili jambo ni zuri, si ndio shangazi?
Nakusisitiza tena mjomba, mji wa watu kule.
Hiki kubwa tu mimi nipe baraka zenu.
Sasa
Mimi nadhani hili jambo unasema
Ila sasa kuwa makini sana.
Hilo hata mtu siwaze.
Kufuata cha kufuata. Umeelewa?
Eh. Hilo siwaze.
Sawa.
Yaani mimi nawaahidi kule nitakuwa ni mtu tofauti kabisa na maisha yangu.
Basi haina shida.
Eh. Tule niwaahidi.
Tule mjomba.
Hilo.
Tule.
Mimi nadhani kila kitu kitakuwa kimekaa sawa, si ndio?
Sawa. Ila mjomba, tukifanikiwa usisahau kutulanilii huku bwana.
Ah, yaani mimi mtu wa kwanza.
Ehe.
Jamani, mbona nimeanza kupiga simu muda mrefu upokei? Una nini jamani? Ha? Sawa, lakini nakupa angalizo. Naomba uwahi kurudi nyumbani. Maana huu mtaa una wahuni mwanangu, una wahuni watakunyang'anya hicho kimao chako au hiyo simu yako. Sawa?
Mbona mkuu anatukanyagia kishenzi yani?
Talabu yani.
Sasa tunaanza na wewe. Alafu huyo mwanao atakuwa wa pili.
Namaanisha atapata.
Ukienda enda kamwambie.
Sasa mbona
Ndio hivyo hivyo.
Sasa tunataka kimya.
Yote chukua na pilipili, angalia pilipili amechukua.
simu yangu?
Bwana alikwambia si yetu nani?
Eh?
Eh.
Hiyo humu kuna hela zangu sasa, humu kuna hela zangu.
Oa. Tujitenge wana huyo.
Mwelekeze yake napatia.
Twende mazoea.
Tutakugaragaza sasa hivi na huo uopi wako wewe.
Jamani, sasa yani samaki wamekula, simu yangu wamebeba, hela nilizouza tangu asubuhi zote wamebeba sasa. Jamani. Basi angalau
Changamka wewe.
Mate. Watoto kashabia mbele.
Tunanuka shombo ya samaki.
Tunabeba tunaondoka nayo.
AKA shombo ya pweza.
Shombo ya pweza.
Sikadya tuntuma mulijajinka mami, nigela hiwa nangu kaula. Sikadya tuntuma mulijajinka mami, nigela hiwa nangu kaula. Hiwa nangu kaula. Jamani, kuna jambo gani tena? Mbona upo hivyo?
Kwa hiyo lililonikuta leo sikubaliani nalo hata kidogo mwanangu. Yaani lazima tu niende polisi. Hao wahuni walivyonifanya, wamekuja wamekula samaki zangu, wakaona haitoshi, wakaenda wakabeba pochi langu ambalo lina hela zangu zote nilizouza leo. Pia wamenipora na simu yangu wakaondoka nayo mwanangu.
Jamani mama, kaka, jamani, mama ameibiwa eti.
Hamna haja ya kulia sana, ingawa najua ni kiasi gani nauma, lakini na hamna sababu yoyote ya kwenda polisi, kwa sababu utajiongezea matatizo makubwa tu. Wale wahuni wameshazoea polisi, na kila siku wakipelekwa polisi lazima wanatoka, na huwa akitoka wanakuja kufanya balaa zaidi ya hili ambalo wamelifanya.
Ila kaka,
Ila nini? Wale vijana ni wahuni, wamezidi. Endapo utaenda polisi utasababisha matatizo makubwa.
John, nini?
Kuja kuzana wewe siku moja, si unaelewa?
Karibu sana wewe tena.
Kuna nini kwani?
Tosha. Gua wanangu tuondokee.
Lakini mwanangu, nishakwambia achana nao. Hawa watu sio wazuri. Kwa nini unapenda kuwafuatilia? Ha? Kwa nini unataka
Yaani mimi nimechoka.
Siwezi kukubali wanakufanyia vitu vya hivi.
Muelewe mama.
Nishamwambia kakako achana nao wale, usiwafuatilie. Watakuumiza mwanangu. Eh? Si unaona sasa?
Unajua umenishtua hata mimi, nijua hata kuna nini. Ningeamka hata na pressure.
Wewe mimi ningekufa moja kwa moja.
Unaona sasa, utatuua ndugu zako, hasa
Yaani
Lazima mimi niwe na hasira, lazima niwe na hasira bwana.
mama.
Nishakwambia mwanangu.
Siwezi kuvumilia kitendo walichokufanyia mama yangu.
Pamoja na hayo lakini nishakwambia achana nao, eh?
Huwezi ukashindana nao hata hivyo. Utafanya nini unadhani?
Na yani lazima wacheze na vitu vingine, sina mama yangu bwana.
Kweli ni vibaya lakini utafanyaje sasa kaka?
Mimi siwezi kukubali hata siku moja. Siwezi kukubali nasema.
Achana nao, eh? Jamani. Kaka yako hataki kunielewa hata kidogo. Kila nikimueleza.
Yeye ni mwenye